Ikiwa tunakula chakula cha carbohydrate kama ugali, wali, kinavunjwa vunjwa na mmeng'enyo huu kwenda katika mfumo wa glucose ambao ni sukari. Tunahitaji sukari kutoka kwenye chakula kwani kinatuletea nguvu mwilini. Vyakula hivi ni wanga, vyakula vya sukari, vyakula vya maziwa, vyakula vya matunda na vinginevyo. Sukari hii inaingia kwenye mtiririko wa damu na mwili unagundua kuwa kiwango cha sukari kimepanda na kureact. Kongosho ina glandi ambazo zipo kwenye karibu kabisa na tumbo, inaanza kuachia hormones inayoitwa insulin. Na insulin hii husaidia mwili kupata nguvu kutoka kwa chakula tulichokula. Damu hii inachukua glucose, yani sukari, na insulin na kupeleka katika kila seli ya mwili. Katika seli za mwili, yani kwenye misuli. Kwenye misuli hii ni insulin ambayo inaruhusu glucose kuingia kwenye seli ambayo itatumika kuupa nguvu mwili. Insulini hii ni kama funguo katika mlango. Hivyo damu yenye glucose inaanza kupungua, lakini damu yenye glucose pia inafika mpaka kwenye ini ambapo sasa inaweza kuhifadhiwa pale. Sukari kwenye damu inaongezeka sasa tena na tena, na kongosho pia inazidisha pia kuongeza insulin ili kuondoa hii sukari katika damu na kupeleka sasa kwenye seli za misuli na kufungua mlango na kuingiza hizi seli zote, sukari yote ndani ya misuli. Mwili unafanya kazi kubwa katika damu yenye sukari kwa kiwango cha juu kabisa. Mwili haupendi level ya sukari kuwa juu zaidi. Kwa kawaida kuna mzunguko ndani ya mwili ambao una balance, mzunguko una balance kiwango cha sukari na insulin, na hii inafanikiwa au inatokana na chakula unachokula na inatokana pia na kongosho lako na pia na ini lako. Hata hivyo, watu wengine katika sistimu hii haifanyi kazi vizuri, na hivyo sasa kusababisha ugonjwa unaoitwa ugonjwa wa kisukari. Kuna aina kuu mbili za kisukari, type 1 na type 2. Tutaziangalia zote kwa pamoja. Tuangalie type 1 ya diabetes. Mwili hauwezi kuzalisha insulin kabisa. Hii ni kwa sababu ya ugonjwa wa autoimmune ambayo mwili unaharibu seli za insulin kwenye kongosho. Type hii ya kwanza ya diabetes mara nyingi wanaougua ni chini ya miaka 40 na walio wengi ni watoto. Aina hii ya sukari, mwili huchukua chakula cha wanga kama kawaida, yaani ugali, wali na kadhalika, kinameng'enywa kama kawaida na kwenda katika mfumo wa glucose, na hii glucose inaenda kwenye damu. Kwa kawaida insulin huzalishwa na kufanya hii glucose kuingia katika misuli, lakini type hii sasa ya diabetes hakuna uzalishwaji wa insulin, hivyo hufanya sukari kuenea mwili mzima, na sukari kwenye damu inapanda kwa juu, inapanda na kupanda na kupanda, na sukari hii inaenea mpaka kwenye figo, na ndio maana sasa wenye aina hii ya diabetes, kisukari, yani aina hii ya kisukari, basi huwa wanaenda chooni mara kwa mara kukojoa, yani wanakojoa mara kwa mara. Na kwa sababu hiyo basi mgonjwa kwa sababu anakojoa sana, hivyo maji ya seli yanapungua.
Inapungua sana na kusababisha kiu mara kwa mara na huwa na maambukizi ya mkojo, yani UTI. Sukari inawavutia bakteria na kufanya vidonda visipone. Mtu mwenye tatizo hili anapokuwa na kidonda huwa hakiponi kabisa au hakiponi haraka, na wengine wanaweza kukatwa, wanakatwa miguu, wanakatwa viungo. Macho hupoteza kuona, huwa anachoka sana, kupungua uzito kwa haraka, na hii hutokea ndani ya wiki chache kabisa. Type 2 walio wengi wapo kwenye kundi hili. Aina hii sasa ni tata sana kwa sababu walio wengi ni wanene na mwili huzalisha insulin, lakini hii insulin haifanyi kazi sawa sawa kutokana na ile fat, mafuta, yani mafuta kwenye organs. Na katika type hii chakula cha wanga kinameng'enywa kama kawaida kwenda katika glucose, na glucose hii inaenda kwenye damu, na kongosho huzalisha insulin ili kufanya kazi ili kufanya glucose kwenda katika misuli ya mwili. Hata hivyo, misuli imejaa sasa mafuta na kufanya kuzuia glucose kuingia na kubaki mlangoni, yaani mafuta yamefunga njia ya kwenye misuli, na hivyo kufanya sukari ibaki kwenye damu na mwili wote kujaa sukari, kuongezeka sukari mwilini, yaani kiwango cha juu kuwa juu zaidi na zaidi, na kusababisha kiwango cha insulin nayo kuzalishwa zaidi, kwa sababu kiwango cha sukari kipo juu na insulin nayo inazalishwa zaidi na kupigana kwa ajili ya kiwango hiki cha sukari, na mwisho wa siku sasa kiwango inazidiwa kabisa, na hapa sasa haifanyi tena kazi. Maanake kiwango kinazalishwa lakini hakitoshi kwa sababu sukari ni nyingi zaidi. Na kwa sababu hiyo sasa dalili kubwa ambazo anapata ni kama zile za type 1, kuwa na kiu ya maji mara kwa mara, matatizo ya kuona, kukojoa mara kwa mara, maambukizi ya njia ya mkojo, vidonda kuchelewa kupona, kuwa mchovu sana, kupungua uzito. Na aina hii ya diabetes huja taratibu, yaani mtu anaweza kuwa na dalili hii lakini asigundue mpaka utakapogundua it is too much, mpaka iwe hatua sasa unafikia ya kumeza dawa. Na inaweza ikagundulika baada ya miezi labda au miaka kuanzia 3 mpaka 10. Wakati huo kumbe ulikuwa nayo muda mrefu tu, hadi uje kugundua it is too late. Dawa sana sana ni lazima utumie dawa ya insulin kama sukari iko juu sana. Lakini pia unaweza ukafanya mazoezi sana, pia kupunguza uzito. Jitahidi sana kupunguza uzito. Lakini kula vyakula vya mboga mboga, vyakula visivyokobolewa, kula kabichi kwa wingi sana, kula kabichi kwa wingi, lakini hiyo kabichi iwe ndio mlo wako mkuu. Lakini jitahidi basi kula matunda yasiyo na sukari nyingi, epuka vyakula vya wanga. Nikutakia afya njema, usisahau kusubscribe kama wewe ni mara yako ya kwanza katika chaneli hii. Bye bye.